A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahliq a'dahum. Ndugu zanguni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tena mara nyingine hapa kuweza kujifunza na kuelewa na kuongezea maarifa yetu kuhusiana na zakatul fitra. Tumezungumzia mtu gani anatakiwa alipe zakatul fitra, tumezungumzia namna ya kutoa zakatul fitra, na sasa tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusu zakatul fitra. Na masuala fatwa na masail zote hizi ni kwa mujibu wa madhehebu ya Shia Ithna Asharia, kwa mujibu wa fatawa za mujtahid alalam wa zama zetu hizi Ayatullah al-Udhma Sayyid Sistani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie tawfiki zaidi, amjaalie siha njema, na vile vile amjaalie umri mrefu. Amin ya rabbal alamin. Masala 2032, inabidi mtu atoe fitra kwa nia ya qurbatan ila Allah, yani ni kusema kuwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, na anuie kutoa fitra wakati wa kutoa fitra. Masala 2033, si sahihi kutoa fitra kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si sahihi kutoa zakatul fitra kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni vyema kuwa isitolewe hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata hivyo, iwapo mtu atampa mtu mkopo, mtu aliye masikini kabla ya mwezi wa Ramadhani, na akalirekebisha deni hilo kwa zakatul fitra, wakati wa kutoa zakatul fitra utakapokuwa wajibu juu yake, basi hakuna ubaya wowote ndani mwake. Ndugu zanguni, kabla ya mwezi wa Ramadhani au ndani ya mwezi wa Ramadhani huwezi kutoa zakatul fitra. Zakatul fitra unatoa wakati gani? Wakati itakapokuwa faradhi, wakati itakapokuwa wajibu juu yako, ndio hapo zakatul fitra itatolewa. Na wakati gani itakuwa wajibu? Tumeangalia jua likishazama usiku wa kuamkia Idul Fitr, ndio hapo, na kabla ya sala ndio inatakiwa uwe umetoa zakatul fitra. Sasa hapo ndio inakuwa wajibu. Sasa wewe ukitoa kwa kabla ya mwezi wa Ramadhani haiwezekani. Lakini sasa kuna mtu maskini ulimpa deni kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kabla ya mwezi wa Ramadhani ulimpa mtu mmoja maskini deni, na wakati itakapokuwa zakatul fitra wajib juu yako, mwezi umeandama na kabla ya sala ya Idi, ni wajibu kwako wewe kutoa zakatul fitra. Sasa lile deni unaweza kuligeuza likawa ni zakatul fitra, hakuna ubaya wote ndani yake. Masala 2034, ni muhimu kuwa ngano au kitu kingine chochote ambacho mtu anatoa kama zakatul fitra isiwe imechanganyikana na kitu kinginecho au vumbi, na iwapo kitakuwa kimechanganyikana lakini itakuwa katika hali yake halisi itakayokamilika saa moja kiasi kilo 3, na kiasi hicho kilichochanganyikana ni kidogo sana au kinachoweza kutumika, basi hakuna ubaya wowote ndani yake. Ndugu zanguni, tusiwe wajanja kupita kiasi. Unamdanganya nani? Unajidanganya wewe, unamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unanunua kilo 2 za mchele, kilo 1 unachanganya vichangarawe, au nusu kilo unachanganya changarawe.
Sasa wewe akili yako, roho yako inakwambia nini? Umenunua mchele kiasi gani? Kilo 2.5. Nusu kilo umeongeza mchanga, changarawe, kwa hiyo au umechanganya vitu vingine, haistahiki, haikubaliki hiyo. Lakini kama umenunua mchele ina vumbi na mchanga, vichangarawe kidogo vya kawaida, hiyo sawa, sheria inasema haina shida, hujafanya ujanja wako, sawa. Masala 2035, iwapo mtu atatoa zakatul fitra kutokana na kitu ambacho ni hafifu au chenye kasoro, basi haitoshelezi. Wewe sokoni wanauza mchele mzuri, wewe unakwenda kununua ule mchele mbaya wanaopewa kuku, bei rahisi, mradi ununue ule utoe zakatul fitra kilo 3, haistahiki. Lazima utoe kitu kilicho kizuri. Masala 2036, iwapo mtu atatoa fitra kwa niaba ya idadi ya watu, si lazima kwake yeye kulipa yote kwa kitu kimoja. Kwa mfano, iwapo yeye atatoa ngano kama fitra kwa baadhi yao na shairi kwa niaba ya wengineo, basi inafaa, inatosheleza. Yaani ndugu zangu, wewe una watu 6 katika familia na unataka kutoa, wewe ndio unayetoa fitra ya watu wote. Unaweza kuamua watu watatu nitawatolea mchele, watu watatu nitawatolea shairi, inafaa. Masala 2037, iwapo mtu atasali sala ya Idul Fitr, atasali sala ya Idul Fitr, inabidi yeye kwa misingi ya ihtiyati wujubi atoe fitra kabla ya sala ya Idul Fitr. Lakini kama iwapo hasali sala ya Idul Fitr, basi anaweza kufanya uchelewesho wa kutoa zakatul fitra hadi adhuhuri. Kwa mtu ambaye anasali sala ya Idul Fitr, inambidi atoe kabla ya sala ya Idul Fitr, na mtu ambaye hasali sala ya Idul Fitr anaweza kutoa hadi adhuhuri. Masala 2038, iwapo mtu atakuwa ametenga pembeni zakatul fitra kutokea mali yake au milki yake na hakuigawa kwa mtu anayestahiki kupokea hadi wakati wa adhuhuri ya siku ya Idul Fitr, basi inambidi afanye nia ya fitra pale atakapotoa. Ndugu zanguni, mimi mwezi umeandama, usiku umeingia, nimetoa zakatul fitra, nimetoa mbali, nimeshatoa hela kiasi fulani au nini nikaweka, lakini mpaka baada ya sala hivi nilikuwa sijaigawa, bado ninayo nyumbani kwangu. Basi unaambiwa wakati utakapotoa hiyo fitra na utanuia tena. Masala 2039, iwapo mtu hatoi fitra, zakatul fitra, wakati ule ambapo utoaji wake ni wajibu. Wewe mwezi umeandama, usiku wa kuamkia Idul Fitr mpaka siku ya pili wakati wa sala ya Idul Fitr, wewe hujatoa Idul Fitr, zakatul fitra. Na hata kama iwapo hatatenga pembeni, basi itabidi aitoe pa hapo baadaye kwa misingi ya ihtiyat, bila ya kufanya nia ya ada au kadhaa. Yani wewe hukutoa ukatenga usiku pale mpaka sala ya Idul Fitr, hukutoa wala hukugawa wala hukutenga, basi wewe wakati wa kutoa hautanuia ada, yani ni ya hapo, haijawa kadhaa, kwa hiyo hautanuia hivyo. Masala 2040, iwapo mtu atatenga pembeni zakatul fitra, atatenga pembeni, hawezi tena kuitumia kwa ajili yake na kuibadilisha au kuirudisha katika kiasi kingine cha fedha au kitu. Wewe ukishatenga fedha za zakatul fitra, huwezi tena kuzitumia au kuzigeuza. Masala 2041, Iwapo mtu atakuwa na mali ambayo thamani yake ni zaidi ya zakatul fitra na yeye hatoi zakatul fitra, lakini ananuia kwa sehemu ya mali na miliki hiyo ni fitra, basi ni swala la ishkali. Yeye ananuia tu kiasi changu fulani ni zakatul fitra, hajatoa wala hatoi, hiyo ni swala la ishkal, ni mashaka. Ndugu zanguni, tunamalizia masala 2042. Iwapo kitu kilichotengwa pembeni kwa ajili ya zakatul fitra kitapokea, basi itambidi kuirudishia nyingineyo iwapo maskini atakuwapo. Na mtoa fitra akichelewesha kuitoa kwake au ameshindwa kwa kuitimiza kwa kuitunza kwa usahihi. Lakini iwapo mtu aliye maskini hakuwapo na yeye alikuwa ameitunza hiyo fitra vyema, basi yeye hatawajibika kuirudisha. Ndugu zanguni, kuna masikini anayestahiki kupokea zakatul fitra, lakini wewe ukaitenga tu ukaiweka, ikapotea, ikaibiwa, ikaharibika. Sheria inasema sasa wewe utailipa tena hiyo, kwa sababu mtu alikuwepo, kwa nini hukumpa? Lakini kama maskini hakuwepo wakati huo, hayupo, lakini wewe umetoa, umeihifadhi, sasa imeharibika, umeibiwa, imepotea, basi sheria inakusamehe, inasema usitoe tena. Hii ni masala ya mwisho katika masuala yetu ya leo. Masala 2043. Iwapo mtu anayestahiki anapatikana mjini mwa mtu huyo anayetoa fitra, basi kwa misingi ya ihtiyati wujubi ni kwamba yeye inambidi asiisafirishe zakatul fitra hiyo kwenda sehemu nyingineyo, na iwapo atafanya hivyo na ikaja kupotea, basi itambidi yeye afidie kwa kulipa fitra iliyopotea. Ndugu zangu, wewe unayo mtu anayestahiki kupokea zakatul fitra hiyo, lakini wewe bado unapeleka mji mwingine mbali, na huko njiani ikapotea ikaharibika. Sasa sheria inakwambia nini? Wewe ulipe tena. Unasikia ndugu zanguni? Itabidi uje ulipe tena. Kwa hiyo hatutakiwi kusafirisha. Ndugu zanguni, hadi hapa tumeona masuala ya fitra, tumesikia masuala ya saumu, na katika mazungumzo yetu yote haya tumemaliza, na inshallah nitakuja kuzungumzia maswali mbalimbali yanayohusu saumu. Hadi hapo tutakapokutana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlika adahum.